Fikiri uja neema, leo tuna aikoni. Uandishi amesoma akafikiri kichwani, kwa akili akapima yeye wenzake mezani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.
Ukosekaji wa marehemu Sajuki sasa hivi na unaonekana kwamba uko peke yako, inakutachi kiasi gani?
Inanitachi kiukweli kwa sababu naamini tunasema wawili ni wawili tu, kwa sababu kama mimi sasa hivi sehemu yoyote nashindwa kwenda, basi nafikiria angekuwa anachukua nafasi hiyo kama angekuwa hai, asingekubali kuniona nateseka, na pengine hata yeye angeweza kunisemea mateso yangu, kwa sababu mtu akiniona hapa nasema na move hapo mpaka hapo, naweza ile kutembea, naweza kusema huyu anaigiza au sio mgonjwa, lakini hawezi kujua jinsi gani nateseka, hawezi kujua jinsi gani nahangaika usiku na mchana kuhakikisha afya yangu irudi angalau, yani niwe na furaha kama watu wengine. Kwa hiyo kukosekana kwa Sajuki mimi binafsi kunaniathiri sana, na kunaniathiri kwa sababu ni mwanaume ambaye alifariki yuko mikononi mwangu na alijitoa na mimi nilijitoa kwake, na ni mtu ambaye ndo niseme niliweza kukaa naye kwa mapenzi kabisa, yani yale mapenzi ya mke na mume, na ni mwanaume ambaye nimedumu naye, mwanaume ambaye nimezaa naye, japo nina watoto wengine, lakini ni mtu ambaye kila kitu ambacho kilitokea kwenye familia yetu alikuwa anakipokea kama mwanaume, yani cha kufurahisha basi atakifurahia na cha kuumiza atakibeba kama mwanaume. Na vile vile alikuwa sio mtu wa kunikatisha tamaa. Yeah, kwa sababu mimi baada ya kupata tatizo la katika mguu, yani sikuwa na tamaa ya kufanya chochote katika hii dunia kiukweli, lakini bila Sajuki ina maana nisingeweza hata kuwa msanii, niseme tu kweli kabisa, kwa sababu hata familia yangu ilikuwa inasema basi acha hata kuigiza, utaigizaje una mguu mmoja? Lakini Sajuki akanambia mimi naamini unaweza, hamna kinachokushinda, kila kitu ulichokuwa unafanya mwanzo endelea kufanya tu hivyo hivyo, kwa sababu wewe ni binadamu, umekatika mguu sio akili, una akili zako timamu na unaona kabisa unaumia kukosa kufanya mambo fulani, kwa hiyo yafanye, mimi nitakusupport. Hivyo alikuwa ananisupport, yani sijui nisemeje, yani nafasi yake kwangu ilikuwa kubwa kuliko hata familia yangu, kubwa. Yani shida zangu 90% alikuwa anazijua yeye. Niseme tu kitu kimoja, kama nilivyotuma salamu zangu kwa waheshimiwa, nahitaji kusaidiwa, ndio maana nimesema ukweli. Nina mapungufu katika mwili, kwa hiyo upungufu wangu usiwe sababu ya mimi kutokusimama nikashindwa kufanya chochote. Naamini kwa kusaidiwa au kwa msaada wowote kutoka kwenu, basi utaweza kunifanya mimi nisimame, niendelee kuihudumia jamii na familia yangu pia. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka mimi ni kusimama na kuendelea kutembea na kuendelea kufanya kazi zangu kama kawaida, yani niwe uhuru na maisha yangu, nisiwe mtu mwenye maumivu au mwenye mateso kama haya. Kwa hiyo mwenye chochote, mwenye mawazo yoyote na mwenye msaada wowote, basi anaweza kunifesi mwenyewe, anaweza kuja nyumbani kwetu, anaweza kunisaidia na anaweza kuongea naye. Namba yangu ni Voda 0768 0768 666 113.
Shida ni mazoea na raha ni mpito. Shida ambayo inayomkuta mwenzako leo, basi amini hata kesho inaweza kakurudia pia wewe na ikakukuta pia, na ukahitaji support kama ambayo anahitaji Wastara leo. Kwa hiyo tumsupport Wastara kupitia namba hizo ambazo pia zinapita hapo chini sasa hivi, na mwenyewe pia amezimention.
Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa kwangu.